إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Kitabu Siyam, kama ilivyo kaida yetu katika barnamij ya durusu zetu hizi za halaqat hapa msikiti wetu wa Mazrui, yani ya kwamba ikifika karibu na mwezi wa Ramadhani, imma ni mwezi wa Rajab ambao ndio ghaliban, huwa tunaata silsila ya durusu zetu za fiqhi, tukaingilia masala yanayofungamana na ibada ya siyam ili kujitayarisha
Katika kukumbushana hukumu zinazofungamana na masala ya siyam. Na walillahi alhamd, jambo hili tumelianza muda na tumepita vitabu vingi ambavyo tulivyovipitia. Yani wakati mwingine kitabu kimoja ukisoma mwaka miaka miwili, tukaanza nusu tukamaliza mwaka mwingine nusu. Kitabu cha mwisho ambacho tulichokisoma katika mwaka jana 2019 na 2018 ni cha Ahkamu Siyam cha Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab Al-Wasabi rahimahullahu ta'ala, ndicho kitabu ambacho tulichokisoma na vingine ambavyo vilivyopita. Kwa hivyo insha Allah, yani ilikuwa tuanze wiki iliyopita au wiki mbili zilizopita, lakini qaddara Allahu wa mashaa faal, kwa haya ambayo yaliyotokea ya kusimamishwa harakati za kimisikiti kwa sababu ya kwamba janga la maradhi haya, na vile vile kwa usalama wetu sisi kutokamana na serikali yetu tukufu, ndiyo tuka yani bidi tusimamishe, lakini insha Allah tutarajia kwamba yani tutaendelea yani kurekodi darasa hizi ili vile vile watu wafaidike biidhnillahi alkarim. Na kama tulivyosema insha Allah, yani mwaka huu kitabu ambacho tutakachotumia katika kukumbushana yale masala ya siyam kama ada yetu ni kitabu hichi cha Umdatul Ahkam cha Ibn Qudama Al-Maqdisi, ambacho ndio tuendelea nacho katika darasa za Jumatatu na Jumanne, na sherehe ambayo mara nyingi tutakuwa tuitumia ni sherehe ya Tanbihul Afham bisharh Umdat al-Ahkam ya Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen rahmatullahi alayhi. Tuingia moja kwa moja katika darsa hii ya as-siyam, kitabu siyam. Kitabu siyam, kitabu kinachozungumza masala ya somo. Tukianza na taarifu siyam lughatan wa shar'a. Taarifu siyam, maana ya tamko la siyam katika lugha ya Kiarabu, wa shar'an, na katika sheria. Asema Sheikh Ibn Uthaymeen rahmatullahi alayhi katika Tanbihu al-Afham sharh ya Umdat al-Ahkam hii, as-siyamu fi al-lugha al-imsaku 'an ash-shay. As-siyamu fi al-lugha Al-imsaku ani shay, tamko la siyam ndani ya lugha ya Kiarabu lamaanisha al-imsaku ani shay, kujizuia na kitu, kujizuia na kitu ndio maana ya tamko la saum katika lugha ya Kiarabu. Wa fi shar', na tamko hili la saum katika sheria, asema Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullahu ta'ala, al-imsaku anil akli wash-shurbi wa sa'iri al-muftirati min tulu'i al-fajr ath-thani ila ghurubi ash-shamsi ta'abbudan lillahi azza wa jalla. Naam, asema Sheikh Ibn Uthaymeen rahmatullahi alayhi, asema ya kwamba tamko la maana ya siyam ndani ya kisheria al-imsak ni kule
Anil akli, na kula, washurbi, na kunwa, wasairi lmuftirat, na vyote vyenye kufunguza, kila ambacho sheria kimebainisha ya kwamba hichi chafunguza, mfano wa jimaa, ni katika vile vitu ambavyo ni wajib yule anayefunga ajifungamanishe navyo. Kwa hivyo ajizuie na kula na kunywa na kile ambacho chenye kufunguza. Min tului lfajri athani, kutoka kuchomoza kwa alfajiri ya pili, ambao kwa lugha nyingine ni alfajru sadiq, ila ghurubi shamsi, mpaka kutwa kwa jua. Yani ya kwamba ibada hii yenyewe ianze, yani min tului alfajri athani, kuanzia kutokeza kwa alfajiri ya pili ambao ndio alfajru sadiq, ila ghurubi shamsi, na kumalizikia, itakuwa yamalizikia pale jua linapokutwa, itakuwa saum ishakwisha. Taabudan lillahi azza wa jalla, kwa ajili ya kuhili nia ni kwamba ni ibada amfanyie Allah, na lazima lipatikane jambo kama hili taabudan lillah, kwa sababu aweza akawa mtu anafanya ajizuia na kula na kunywa, lakini si taabudan lillah, kama tulivyosema katika darsa za nyuma ya kwamba daktari amwambia lazima ufanye fasting wewe, Kama wale ambao wanaotaka kwenda fanya operation, yani ikiwa atafanya operation usiku ataambiwa kuanzia saa 6 za usiku afanye nini? Fasting, ajizuie. Kwa hivyo hii ina tofauti, na kuna mwingine atakwambia kwamba mimi nina mwili mkubwa, kilo zangu zinzidi zinkuwa 95, nitaka nkate nifike mpaka 75, kwa hivyo nafanya fasting. Je, huyu atakuwa yuwafungwa kwa ajili ya Allah? La, lazima yani mambo haya au taarifi hii ambayo iliyoelezwa hapa ya siyam iwe itaambatana na nia, na iwe atafanya yule mwenye kufanya katika kujuzuia kwake na vitu hivi na katika nyakati hizi ambazo zilizotajwa, iwe ni taabudan lillah, iwe ni taabudan lillah, yuwafanya hii kwa ajili kwamba ni ibada ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na taban maulama walioandika masala ya siyam mara nyingi katika kutaja arkanu siyam, nguzo za saum, wanataja ni mbili. La kwanza an-niyya, ni kutia nia. Sharti ya ibada ya saum ni lazima mtu atie nini? Nia. Na ikiwa ni saumu ambayo ni ya fardhi, basi lazima nia ile iwe anlala nayo. Man lam yujmi' as-siyama qabla al-fajr fala siyama lahu, yule ambaye hataikusanya nia kabla ya alfajiri na akawa yeye ana nia ya kufanya saumu ya fardhi, fala siyama lahu, atakuwa hana saumu. Iwe ni saumu ya Ramadhani, iwe ni saumu ya kulipa Ramadhani ya qadha, iwe ni saumu ya nadhiri, iwe ni saumu ya kafara, zote hizi ni katika saumu ambazo za faradhi, lazima awe yeye atafanya nini? Yani ya kwamba anapotaka kufunga saumu ya faradhi, moja katika aina hizi ambazo tutazitaja, lazima awe yeye atatia nia. Kwa hivyo yani ya kwamba hii ni maana ya tamko la asiyam kwa mujib wa ilivyokuja katika nini, yani kitabu cha Tanbihul Afham cha Sharh Umdat al-ahkam. Halafu akasema Sheikh Ibn Uthaymin rahmatullahi alayhi, waqad farada Allahu ta'ala as-siyama ala ibadihi fi kulli milla. Asema Sheikh Ibn Uthaymin rahmatullahi alayhi, hakika Allah subhanahu wa ta'ala alifaradhisha ibada hii ya saumu kwa waja wake fi kulli milla, katika milla zote, milla zote zilizokuja zilifaradhishiwa ibada hii ya nini? Ya saum, isipokuwa namna ya kula kufaradhisha ilikuwa inatofautiana baina ya milla na milla nani nyingine. Yani ya kwamba kuna wengine mambo mengine sisi tuyafanya katika saum, lakini wao katika ummati wao hawakuwekewa, kama tutakavyokujaona mbele. Kwa hivyo ndipo akasema Sheikh Ibn Uthaymin rahmatullahi ta'ala alayhi, qad farada Allahu as-siyama ala ibadihi fi kulli milla. Allah subhanahu wa ta'ala alifaradhisha ibada ya saumu kwa waja wake katika kila milla. Hakuna milla iliyokuja isipokuwa saumu ilikuwa kwao ni wajibu, wamefaradhisha, sawa ni mwezi, sawa ni siku kadhaa, kulingana ile hali ambayo Allah aliwekea. Na dalili ni kwamba ya Allah sema katika Suratul Baqara, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Asema Sheikh Ibn Uthaymin rahmatullahi alayhi katika kitabu chake hichi Tanbihul Afham Sharh Umdat al-Ahkam, wa innama faradahu Allah ta'ala ala jami'i al-umam li'annahu ibadatun 'azima, ya kwamba hakika Allah subhanahu wa ta'ala alifaradhisha hii saumu kwa umma zote. Kwa nini alifaradhisha kwa umma zote? Li'annahu ibadatun 'azima, kwa sababu ni ibada ambayo ni tukufu. Yatajalla fihi, inadhihirika ndani ya ibada hii pindi mja anapoitekeleza sidqu mahabbati al-abdi lirabbihi, inadhihirika hapa ule ukweli wa mahaba ya mja kwa Mola wake, yani ukweli kwamba mja anampenda kweli Mola wake unadhihirika katika ibada ya saum. Wa ta'dhimihi lahu, na kumtukuza kwake, waltimasi ridwanihi, na kutafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Haya yote yanatokeza na kudhihirika pale anapoitekeleza au anapoitekeleza waja wa Allah ibada hii ya saum. Kwa kipi? Bima yatahammaluhu min as-sabri, kwa kile wanachokibeba katika kufunga kwao, min as-sabri, katika kusubiri, ala alami al-ju', juu ya uchungu wa njaa, wal atash, na kiu, wa kabhi jimahi shahwa, na kukinga na kufunga ile milango ya matamanio. Taqdiman, yote haya wayafanya kwa ajili ya kutanguliza lima yuhibbuhu Allahu wa yardah, kwa kile ambacho Allah anachokipenda na anachokiridhia. Wanatanguliza mahaba ya Allah na radhi zake, ala ma tashtahihi nafsuhu wa tahawahu, kwa kile ambacho kinachotaka nafsi yake mtu na hawa ya nafsi yake. Yani anatanguliza mahaba na radhi za Allah na matamanio ya nafsi yake anayacha nyuma. Maa ma fi dhalika, pamoja na yale ambayo yanayopatikana katika ibada hii ya saum, min tamrini nafs, katika kuifanyisha mazoezi na kuipa mazoezi ile nafsi yake mwanadamu juu ya kitu gani? Ala sabri, juu ya kusubiri. Wakati anapoitekeleza ibada ya saum, moja katika mafunzo ambayo anayoyapata mfungaji ni kule kuipa mazoezi nafsi yake juu ya kusubiri, tena kusubiri kwa sampuli zote tatu, kama alivyosema mwanachuoni alosherehe Zubdatul Afham Sharh Umdatul Ahkam, akasema ya kwamba fasiyamu shahru Ramadhan, kufule kufunga Ramadhan, ruknun min arkani lislam, ni nguzo miongoni mwa nguzo za Kiislamu, wa mabanihi, na majengo yake, wa huwa min afdali libadat, nao ni katika ibada bora, wa ajalli taat, na ni katika mambo makubwa ya taa. Halafu akasema fafihi, ndani ya ibada hii, tajtamiu anwau sabri thalatha, ndani ya ibada ya saum inakusanya ndani ya ibada ya saum sampuli zote tatu za subra. Ibada hii ya saum Za kusanya ndani yake sampuli zote tatu za subra ambazo mwanadamu awe nazo. Ya kwanza, asabru ala taati llah, kusubiri kwa ajili ya kumtii, katika kumtii Allah, kule kumtii Allah kwataka subra. Sampuli ya pili ya subra, asabru ala maasi llahi tabaraka wa taala, mtu kuwa na subra na kufanya yale mambo ambayo alokatazwa ni Mola wake, ni katika sampuli ya pili ya sabra. Ya tatu, asabru ala aqdari llah, ya kwamba subra juu ya yale qadar za Allah atakazozipitisha. Kwa hivyo hii ibada ya saum ndani yake imekusanya sampuli zote tatu za subra, na ndipo akasema Sheikh Ibn Uthaymin, maa ma fi dhalika, na yale ambayo yaliyomo ndani yake, ay ndani ya ibada ya saum, yale yanayopatikana min tamrini nafs, katika kuipa mazoezi ile nafsi, ala sabri, juu ya kusubiri, wa quwwati alazima, na kuwa na azma ya nguvu, fi taati llahi, katika kumtii Allah. Na vile vile miongoni mwa hikma za Allah kuweka ibada ya saum, wa tadhkiri alabd, na kule kumkumbusha yule mja mwenye kuitekeleza ibada ile, bima an'ama Allahu ta'ala alayhi, kwa kile alichomneemesha Allah juu yake yeye, min alakli, katika kula, washurbi, na kunwa, wa ghairihima, na vinginevyo visokuwa hivi, mimma tashtahihi nafsihi, katika vile ambavyo nafsi yake vyatamani. Fa innal ashyaa, kwani hakika ya vitu, tatabayanu, vinabainika, bidhiddiha, kwa kinyume chake. Yani ya kwamba mtu anapopewa neema, neema kama ile ataka aizingatie, mimi ninapewa neema hii ninacho, au neema hii ninayo Allah annipa. Yule ambaye hakupewa neema hii yuko hali gani? Kwa hivyo ndiyo moja wa hikma ya kuwekwa ibada hii ya nini, ya saumu. Thumma tadhkirihi, asema Sheikh Ibn Uthaymin, kisha miongoni mwa hikma ibada ya saum ni kule kumkumbusha huyu mfungaji bihali ikhwanihi almu'wizin, hali ya ndugu zake wasiojiweza, au almahrumin, au wale ambao walonyimwa, min ni'mati alakli, neema ya kula, washurbi, na kunwa, wa nahwiha, na mfano wake, min shahawati nafs, miongoni mwa matamanio ya nafsi. Hii ni miongoni mwa nini, mwa hikma za Allah subhanahu wa ta'ala kutuwekea sisi ibada hii ya nani, ya saum, ya kwamba manake yani yamkumbusha yani yule ambaye alio na uwezo, Allah alompa neema ya kila kitu, ndo hali ya ndugu zake. Ana ndugu zake ambao yeye ampa wa chakula ndani ya nyumba anacho, na iwafunga ajua atafuturu nini, aambiwa tazama ndugu zako ambao wao watekeleza ibada ya funga, lakini mpaka inapofika jioni hawajajua yani futari watauzimbua wapi. Kwa hivyo wewe wataka umsikitikie na ujue yule anshinda na njaa hana chakula, umsaidie yule, si kama wewe ambaye uloshinda na njaa na walillahi alhamd chakula ukawa unkiwacha. Naam, imma daiman, imma awe atamkumbuka daima katika siku za saumu ya Ramadhani au siku zote, au fi baadhi alahwal, au atakuwa ni mwenye kumkumbuka katika baadhi ya hali. Fayahnu alaihim, ili apate kuwa na huruma na wale ambao wasokuwa na uwezo, wayarhamuhum, awahurumie. Ila ghairi dhalika, na mengineyo, min masalih siyam, miongoni mwa maslah au masalih ya ibada ya saum al-amma, ambayo yanayopatikana kwa watu kwa jumla, wal khassa, na yanayopatikana kwa kila mtu nafsi yake. Na wengine wakaandika kama Sheikh Abdullah bin Salih Al-Fawzan katika sharhi yake ya Umdat al-ahkam, Mawrid al-Afham bisharh Umdat al-ahkam, akataja baadhi ya fawaid za saum aliposema walisawmi fawaidun adhima wa hikamun kathira. Hii ibada ya saum ina faida nyingi na hikma nyingi. Miongoni mwayo ni kwamba anna siyam, hii ibada ya saum, miongoni mwa faida zake na hikma zake, min akbari alauni ala taqwa Allahi, ni moja katika msaada mkubwa utakaompelekea mja kumcha Allah anapotekeleza ibada ya saum.
Lianna lahu ta'thiran ajiba, ibada ya saum ina athari ya kiajabu fi hifdhi ljawarih, katika kuhifadhi hivi viungo vya mwanadamu, aldhahira vya nde, walquwa albatina, na nguvu za ndani. Saum ni tarbia na ni madrasa ambayo vile vile yenye kumlea mwanadamu katika akhlaq, katika kumtakasa, katika uchamungu, ili anapomaliza ibada ile awe atakuwa asha ile mafunzo ya saum yashapatikana kwake yeye, na awe ni mwenye kubadilika baada ya kumaliza ibada ya saum ya kila siku na baada ya kumaliza mwezi wa Ramadhan. Wa illa, endapo saumu ile haitokuwa na manfaa wala haitomnufaisha katika kumtengeneza kiatabia na kiiman, na vile vile ya kwamba katika kuwa ni sababu ya kusamehewa madhambi yake, taban atakuwa ameangamia na ameshaingia katika hadith raghima anfu rajulin dakhala alayhi Ramadan thumma insalakha wa lam yughfar lahu, ameangamia yule ambaye ataingiliwa na mwezi wa Ramadhan utoke mpaka hali ya kuwa hakusamehewa madhambi yake. Kwa nini? Kwa sababu ya kwamba yale malengo ya saum hayakupatikana kwake yeye, sawa ni malengo ya kidini, sawa ni malengo ya nini, ya kidunia, ndiyo atakuwa katika hali ambayo ya hatari. Kwa hivyo ni fadhila kubwa kabisa na ina ujira kubwa, na ndiyo ukaona ya kwamba yule ambaye anayejua ladhatu siyam, basi hakika yeye atatamani Ramadhani iwe mwaka mzima. Anayejua ladhatu siyam atatamani yani Ramadhani iwe mwaka mzima. Wale salafu salih walikuwa ni as-saimun, walikuwa wanafunga. Kina masahaba Abu Darda tokea aambiwe fadhila za kufunga, nyumba yake ilikuwa haiwaki moto isipokuwa aje akija nani, akija mgeni, akikithirisha ibada ile ya kifunga. Na Mtume mwenyewe hali kadhalika alikuwa akikithirisha ibada hii ya nini, ya kufunga. Walikuwa ibada ya somo wanaiweka mbele. Yani kwatajwa katika vitabu vya tarikh ya kwamba zama za salafu na salih, kuna bwana mmoja alimuuza mjakazi wake kwa watu fulani. Yule mjakazi alipouzwa, alipokwenda kwa wale mabwana zake wapya, siku hiyo kabla ya Ramadhani, akaona watu shamra shamra wajitayarisha vyakula, akawauliza kuna nini? Akaambia, kwani wewe hujui Ramadhani inkaribia, twajitayarisha. Akawaambia, wallahi kule nilikotoka mimi ninatoka kwa watu ambao mwaka mzima ilikuwa ni Ramadhani. Hii yenu Ramadhani, nyinyi ndio mwaka mzima Ramadhani yenu mpaka mwaka, nirudisheni kule ambako nilikotoka. Subhanallah. Haya ikhwa al-a'izza, ndiyo yanayofungamana na miongoni mwa utangulizi wa Sheikh Muhammad bin Saleh Al-Uthaymeen, akieleza kwamba saumu ni ibada ambayo Allah aliifaradhisha katika ummati wote, na akataja ya kwamba ibada hii yani ni ibada ambayo ni adhim, na ndani yake inadhihiri mja anapoitekeleza mahaba yake kwa Mola wake na umuhimu wa kutafuta radhi zake na mengineyo. Na kama tulivyosema, saumu ibada manake arkan zake, nguzo zake ni mbili. An-niyya, kwanza nunia, alale na nia ikiwa ni saumu ya nini, ya faradhi. Ikiwa ni saumu ya sunna aweza akatia nia katikati ya mtana. La pili al-imsak, ni kujizuilia. Hili alilotaja Sheikh Ibn Uthaymeen katika taarif ya kisheria ya ibada ya saum, anil akli washurbi wasairi almuftirat min tului alfajr athani ila ghurubi ash-shams. Naam, twaja katika sehemu nyingine ya kufaradhisha saum kwa ummati Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Taban tumesoma katika siku za nyuma, Mtume sallallahu alayhi wasallam alipofika Madina aliwaona Mayahudi wafunga siku ya tarehe 10 ya Ashura, akawauliza ma hadha al-yawm alladhi tasumunahu, siku gani hii ambayo nyinyi mwafunga? Wakamwambia hii ni siku ambayo twafunga Na wale walioko nyuma wakati wa Mtume Musa walifunga. Ni siku ambayo Musa alayhi salam pia alifunga kwa ajili ya kumshukuru Allah alipookolewa na vitimbi vya Firaun. Mtume akasema kwangu mimi ni haki zaidi, akawaiwafunga na mpaka akawaiwaamrisha watu ikifika siku ya Ashura wafunge, ikawa ni lazima. Ikawa siku ya Ashura ikifika, Mtume sallallahu alaihi wasallam asubuhi atawatuma watu mpaka vitongojini kuonyesha kwamba siku ile ni lazima wao wafunge Waislamu, kuwaambia watu jamani, leo ni siku ya Ashura, yule ambaye alokuwa ameamka hajala bado basi aendelee na saumu, na yule ambaye ashakula afanye imsak. Mpaka sahabia Rubai binti Muawidh asema ya kwamba tulikuwa tukifunga sisi na watoto wetu wadogo pia tukiwafungisha, wanajalu lahum al-lu'ba min al-ihn, tukiwapa mtoto wa doli watezee nalo ili ile ndawa akisikia iwapurukushe mpaka jioni. Wengine katika maulama wasema ya kwamba katika maratib za kufaradhisha saum, ya kwamba kwanza kabisa saumu ambayo ilikuwa ni ya wajib ilikuwa ni saumu ya nini? Ya Ashura. Ilikuwa ni saumu ya nini? Ya Ashura. Ilipofaradhishwa Ramadhani, ikawa mtu ana khiari, akitaka Ashura atafunga na akitaka asifunge. Baada ya kufaradhisha Ramadhani, wakasema maulama, marhala ya pili, yani ya kwamba hii ibada ya saum ilifaradhishwa tadrijian, yani pole pole, kipande kipande, haikuwa ni lazima moja kwa moja. Wakasema baadhi ya maulama, kwanza ilikuwa saumu ya wajib ilikuwa ni Ashura, wakati Mtume alipoingia Madina akawakuta Mayahudi wafunga siku kama ile. Halafu baadaye mwanzo wa kufaradhishwa saumu yakawa mtu ana khiari, imma afunge imma alishe maskini, imma afunge imma alishe nini? Alishe maskini. Ndio ile kwa maanake marhala ya pili ya kufaradhisha saumu. Alafu marhala ya tatu ni kufaradhisha saumu moja kwa moja kwa yule ambaye ni mzima, ana afya na yuko mjini. Ilipoteremka aya faman shahida minkum ash-shahra falyasum. Kwa hivyo ibada hii ya saum kwanza ilifaradhishwa kwa umma huu fi sanati thaniya min alhijra, mwaka wa pili wa hijria. Na kwa sababu ya kwamba ni ibada ya mashaka na tabu, faradhahu Allahu ta'ala bitadrij, asema Sheikh Ibn Uthaymeen ya kwamba Allah alifaradhisha ibada hii ya saumu bitadrij, taratibu taratibu. Mfano wake faaujaba siyam, akawajibisha na kufaradhisha saumu ala takhyiri, kwa khiyari, bainahu, imma mtu achague kufunga, wa baina al-it'ami an kulli yawmin miskina, na kati ya kulisha kila siku maskini, maa tafdhili saum, pamoja na kufadhilisha saum. Kwa hivyo ilikuwa ya kwamba marhala ya pili au katika marahil stages za kufaradhisha saum, ilikuja wakati ikawa sasa au Allah amewajibisha saum, lakini kwa khiari, atakaye atafunga, ambaye hataki atalisha maskini katika kila siku ambayo alofanya nini, alokula. Thumma aujaba siyama alaina, kisha Allah akafaradhisha saumu kwetu sisi. Warakhasa lilmarid, akamruhusu mgonjwa, walmusafir, na msafir, fil fitri, katika kufungua, ala an yaqdhiya, pamoja na kwamba wao wawili wawe watalipa iddata min ayamin ukhar, idadi ya siku ambazo walizokula, baada zawali udhrihima, baada ya kuondokewa udhuru watu hawa wawili. Haya ni maneno ambayo ya Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullahu ta'ala katika utangulizi wa kitabu chake, yani Tanbihu al-Afham bisharh Umdat al-ahkam, katika kitabu As-Siyam. Naam, alhadithu alawwal, hadithi ya kwanza na maudhui ya hadithi hii, Sheikh Ibn Uthaymeen rahmatullahi alayhi amewekea unwan hukmu sabqi Ramadhana bisawm, hukmu sabqi Ramadhan, hukmu ya kutanguliza Ramadhan, ya kutanguliza Ramadhani bisaumi, kwa saum. Naam. An Abi Hurairata radhiyallahu anhu qala Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, la taqaddamu ramadhana bisawmi yawmin au yawmain, au katika baadhi ya nusakh, la tuqaddimu ramadhana bisawmi yawmin au yawmain illa rajulun kana yasumu sawman falyasumhu. Hadith imepokewa na sahaba Abi Huraira radhiyallahu anhu, na ameipokea al-Imam al-Bukhari na Muslim na wengineo, kutoka kwa sahaba Abi Huraira radhi za Allah ziwe juu yake, asema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, la taqaddamu ramadhana au la tuqaddimu ramadhan, musiitangulie Ramadhan, la tasbiqu, musitangulie Ramadhani, musiitangulie Ramadhani, bisaumi yaumin, kwa kufunga siku moja, au yaumaini, au siku mbili kabla ya Ramadhani. La taqaddamu Ramadhan, musiitangulie Ramadhani, bisaumu yaumin, kwa kuitangulia Ramadhani mukafunga siku moja kabla yake, au yaumaini, au yani ya kwamba siku mbili. Ni katazo kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtu akasema la, mimi wacha nianze practice sasa, Ramadhani bado siku mbili, nianze kabisa mimi, Ramadhani ikiingia mimi nishaanza. La, ibada hii imewekwa kwa wakati wake, imewekwa kwa sharti zake. Kuanza kwake Uislamu Allah ametuwekea na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, la taqaddamu Ramadhan, musiitangulie Ramadhani, bisaumi yaumin, kwa kufunga siku moja, au yaumaini, au siku mbili, illa rajulun, isipokuwa mtu ambaye kana yasumu sauman, ay kana min adatihi, ilikuwa ni katika desturi yake na mazoea yake, yasuma sauman, kufunga saumu ambayo maalum, ashazoea kufunga saumu ambayo ni maalum, kama siku ya saumu ya Jumatatu au siku ya saumu ya kadhaa, falyasumhu, huyo ameruhusiwa kufunga, ameruhusiwa ikiwa itaswadifu ile saumu zake anazofunga za kawaida za dasturi, itaswadifu siku moja au siku mbili kabla ya Ramadhani, aweza kufunga. Ama yule ambaye si kawaida yake, akawa yeye ametukulia ihtiyat au kuanza mapema kwa ajili ya mazoezi, ni jambo ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam amelikataza, kwa sababu dini hii ni dini ambayo ibada alizotokea Allah zina wakati wake na muda wake. Huwezi kufanya ibada ya hija hivi sasa, waweza? Huwezi, eh? Huwezi kufunga Ramadhani mfungo tatu, waweza? La. Huwezi kuanza kufunga kuanzia baada salatu al-isha, la. Kwa sababu ni ibada yetu, walillahi alhamd, yenda kwa mipango, na hii ni neema kubwa ya kuonyesha Uislamu ni dini ambayo ni ya kweli, na ni dini ambayo ina nidhamu, na ni dini ambayo ya mipangilio ya kisawasawa. Naam. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema katika hadithi hii, la taqaddamu Ramadhan au la tuqaddimu Ramadhana bisawmi yawmin au yawmain, musitangulie kufunga Ramadhani mukaanza kufunga kabla ya Ramadhani kuingia siku moja au siku mbili kwa ajili ya ihtiyat. Illa rajulun, isipokuwa mtu ambaye, hapa intajwa rajul mwanamume, lakini vile vile yaingia nani? Mwanamke. Kana yasumu, ay kana min adatihi an yasum, ambaye isipokuwa mtu ambaye ilikuwa mazoea yake na dasturi yake ni kufanya nini? Ni kufunga. Mathalan, yani ya kwamba yeye ashazoea kufunga Jumatatu na nini na Alhamis, inkuja tarehe 28 ni siku ya Alhamis, na yeye kila Jumatatu na Alhamisi yuwafunga. Ikiwa tarehe 29 ile ni siku ya juma ngapi? Imeswadifu ni siku ya Alhamis au Jumatatu, na yeye mwenyewe alikuwa ashazoea kufunga, aruhusiwa kufunga huyo, aruhusiwa nini? Kufunga. Ndio maana yake illa rajulun kana yasumu sauman falyasumhu. Mathalan, mimi nishazoea mimi kufunga sunna ya Nabii Daud, Siku moja nafunga, siku moja nala. Ile siku ya kufunga ikawa itaangukia tarehe 29. Je, nitafunga? Naam. Kwa nini? Kwa sababu mazoea yangu. Ama mimi sasa naona lo, nsije nikapata tabu, wacha nianze kabisa mazoea. Tarehe 28 nitafunga, 29 nitafunga. Ikiwa mwezi unaonekana nitaunganisha, ikiwa haukuonekana nitamaliza 30 niingia Ramadhani. Hili ni jambo ambalo limekatazwa kwa sababu ibada hii imewekwa kwa wakati ambao ni maalum. Naam, asema Sheikh Ibn Uthaymeen rahmatullahi alayhi, asema Sheikh Ibn Uthaymeen rahmatullahi alayhi ya kwamba lamma kana as-siyam ibadatan mahdudatan biwaqtin muayyan la tataqaddamu alayhi kama la tataakharu anhu illa li'udhrin yubihu at-ta'khir, kana min al-hikmati ash-shar'iyyah an yaltazima al-'abdu bihadha at-tahdid fala yataqaddamu 'alayha bima yuhimu annahu fa'ala shay'an minha qabla waqtiha. Asema Sheikh Ibn Uthaymeen katika kueleza taarif au sharh ya jumla ya hadithi hii katika kitabu chake Tanbihul Afham, asema ya kwamba ilipokuwa siyam ni ibada ambayo imewekewa wakati ambao ni muhaddad, wakati ambao maalum, hautangulii kama ambavyo haucheleweshwi, ila kwa udhuru ambao utakuwa waruhusiwa mtu kuchelewesha kama magonjwa au mengineyo. Ikawa ni miongoni mwa hikma za kisheria, yani ya kwamba mja ajilazimishe na wakati huu wa saumu ambao uliowekwa, asitangulie kabla yake au manake kabla ya wakati wake, na ikiwa atachelewesha iwe ni kwa dharura. Akasema Sheikh Ibn Uthaymeen, wa fi hadha alhadith, na ndani ya hadithi hii, yukhbiru Abu Huraira, yuwatolea khabari Abi Huraira, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, ya kwamba mtume naha, amekataza, an yataqaddama ahadun siyama shahri Ramadhan, kutangulia mtu yoyote kufunga Ramadhani, yani akaanza kutangulia kufunga kwa siku moja au siku mbili, illa an yakuna lahu ada bisawmi yawmin muayyan, isipokuwa endapo atakapokuwa yeye ana dasturi na mazoea kufunga siku maalum, ka yaumi lithnain, kama siku ya Jumatatu mathalan, au siyamu yaumin wa fitri yaumin, au kufunga saumu ya Nabii Daud, kufunga siku moja na kufungua siku moja. Fayusadifu dhalika qabla Ramadhan, ikasadifu yani hilo kabla ya Ramadhani, yani biyaumin, kwa siku au yaumaini, kama tulivyotangulia kusema. Asema fala ba'sa hina idhin, hapana makosa wakati ule kufunga lizawali lmahdhur, kwa kwamba lile jambo la ukatazo pale limeondoka, kwa sababu nini? Ni ada yake ambayo anaofunga. Hii ndiyo. Na miongoni mwa maulama walo sherehe Umdatul Ahkam, yani Zubdatul Ahkam, ataja kwamba yadkhulu fi hadha an-nahyu, yaingia vile vile katika ukatazo huu annahyu an siyami yaumi shakki, kufunga siku ambayo ni ya shaka. Akasema mwenye sharhi ya Zubdatul Afham, sherehe ya Umdatul Ahkam, miongoni mwa fawaid za hadithi hii, fihi raddu ala rawafidh almubtadi'a, ndani ya hadithi hii warudiwa marafidha mashia mubtadia alladhina yarawna taqdima as-sawmi ala ar-ru'ya, ambao wao hawa rawafidha wao wanaonelea kutanguliza saumu, yani kabla ya kuonekana mwezi, kutanguliza saumu kabla ya kuonekana nini? Kabla ya kuonekana mwezi. Kwa hivyo yani hadithi hii yaingia ukatazo huu kwa yule atakayefunga yaumu shakki, siku ya shaka. Na vile vile hadithi hii wanarudiwa marafidha wale mashia ambao wao wanatanguliza saumu kabla ya mwezi kuonekana. Je, hawa kweli ni Waislamu? Naam. Twaingia katika fawaidul hadith katika kitabu cha Tanbihul Afham, asema Sheikh Ibn Uthaymeen rahmatullahi alayhi, fawaidul hadith, miongoni mwa faida za hadithi hii annahyu an sabqi Ramadhan, ukatazo uliokuja kutanguliza Mtu kuanza kufunga Ramadhan au kutanguliza Ramadhan bisaumi yaumin, kwa kufunga siku moja au yaumaini au siku mbili. Yani ya kwamba ukatazo ya kwamba mtu aanze kufunga yani kabla ya Ramadhani haijaingia, yani akawa yeye si dasturi yake kufunga, akaanza kufunga mbele yeye kabla ya mwezi kuonekana na wakati wa saumu kuanza, imma kwa siku moja au siku mbili au siku tatu. Akasema Sheikh Ibn Uthaymeen, wanahyu litahrim inda kathirin min alulama, ukatazo huu au nahyu hii litahrim ni haramu. Kwa hivyo aliposema Mtume la taqaddamu Ramadhan au la tuqaddimu Ramadhan, ukatazo huu ni wa haramu. Atakayefanya basi na kwamba ilikuwa si desturi yake kufunga siku za nyuma, atakuwa apata dhambi. Ukatazo ni wa uharamu. Asema Sheikh Ibn Uthaymeen, wanahyu litahrimi inda kathirin min alulama, na huu ukatazo ni wa uharamu kwa maulama wengi. Faida ya pili, jawazu sabquhu, kujuzu kutangulia, yani saum bisaumi thalathati ayamin fa akthar, kwa zaidi ya siku tatu, kufunga siku tatu fa akthar, na zaidi, yani kujuzu kutangulia kufunga siku tatu na zaidi. Lakini mtu atakahili awe alikuwa ashalizoea kulifanya. Lau atakuwa yeye mathalan pia vile vile yuwafunga katika kufunga sana katika mwezi wa Shaaban. Mtume alikuwa akifunga Shaaban sana, wakati mwingine akifunga mpaka akiunganisha na Ramadhan, yajuzu, haina tatizo. Naam. Kwa hivyo ya kwamba yule ambaye atafunga zaidi ya siku tatu yajuzu, au ni ubora ni kwamba yeye akawa alikuwa Shaabani wafunga. Mtume alikuwa akifunga sana Shaaban, na wakati mwingine katika riwaya za ahadith akiunganisha na nini pamoja na Ramadhan, lakini si mwezi mzima. Naam. Fawaidul hadith, miongoni mwa faida za hadithi hii, jawazu sabquhu bisawmi yaumin, kujuzu kutangulia au kutangulia kufunga Ramadhani bisaumi yaumin, kwa kufunga siku moja au yaumaini au siku mbili, liman lahu ada, kwa yule ambaye ni desturi yake, bisaumin muayyan, kwa saumi maalum kama tulizozitaja Jumatatu na Alhamisi, au kufunga siku moja na kuata siku moja. Min fawaidi alhadith, miongoni mwa faida ya hadithi hii ambayo Sheikh Ibn Uthaymeen aitaja katika Tanbihul Afham, jawazu qaul, kujuzu kusema Ramadhan, tamko la Ramadhan, biduni idafati shahri ilayhi, pasi na kutegemeza na kitu au tamko la mwezi. Yani yajuzu kusema Ramadhan peke yake bila ya kusema shahru Ramadhan, pasi na kutegemeza yani ya kwamba mwezi. Nafikiri ya kwamba insha Allah, yani mpaka hapa, kama dasturi ya darsa zetu tunazozifanya maghrib, ya kwamba muda wake utakuwa umetosha biidhnillahi alkarim. Na hapa leo tumesoma hadithi ya kwanza katika kitabu hichi cha yani Umdatul Ahkam. Tumeeleza taarif na maana ya saum lugha na kisheria, na tukaeleza saum utukufu wake na au utukufu wa ibada hii, na malengo na hikma ya saum, na maratib za saum, na yale maelezo ambayo yaliyokuja katika hadithi hii ya kwanza. Twamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Twamuomba ndani ya masiku kama haya Allah awatakabalie waliofunga ibada zao, na Allah atuondoshee yani mitihani ya maradhi haya ambayo yamekuwa ni mazito. Yani Allah atuondoshee insha Allah, atuletee sahali kwa haraka. Ramadhani ikija turudi katika misikiti na kufanya ibada. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Insha Allah tutaendelea kesho na hadithi ya pili ya Umdatul Ahkam. Wa salli Allahumma barik ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.